Rafiki yangu mpendwa, ninashukuru Mungu tena kuwa mbele zako na ninakukaribisha popote hapo ulipo. Inawezekana uko safarini kwenye gari yako, uko kazini, uko nyumbani, popote. Mungu wetu ni Imanueli, ni Mungu ambaye yuko popote. Yeye hazuiliki na mtandao, hazuiliki na distance, hazuiliki na sauti wala kitu chochote. Kwa hiyo amini ya kwamba Mungu yuko pale ulipo na anaweza kukuhudumia, anaweza kukutendea jambo kubwa sana. Karibu katika agenda yetu katika ratiba yetu ya kujiunganisha na agenda ya Mungu. Tunaombea mwaka, tunakabidhi mwaka wetu wa 2020 katika mikono ya Mungu. Na tuko na muda wa kuabudu, muda wa kusifu, wa kusikia neno la Mungu na muda wa maombi na maombezi. Hakika hutabaki yule yule katika hii ratiba ambayo inaendelea. Kwa hiyo Mungu akubariki na nakukaribisha tuweze kumwabudu, tumuinue, imba na sisi tu, abudu nasi, na uwepo wa Mungu utashuka hapo ulipo na kuna kitu ambacho Mungu atakufanyia. Bwana sifiwe sana. Yesu wetu ni mwaminifu, ni mwaminifu kuzidi hata wazazi wetu, kuzidi wale wanaosema wanatupenda, wale maboyfriend na magirlfriend wake na waume, mababy na maswiti. Yesu ni mwaminifu. Kila siku, kila saa, umwaminifu kwangu. Kila siku na kila saa, umwaminifu kwangu. Kila siku na kila saa, umwaminifu kwangu. Kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu kwa ewe Bwana Yesu. Kila siku, kila saa, umwaminifu kwa usiku na mchana wewe. Haleluya, kila saa umwaminifu kwangu. Nimeona watu wakiniahidi, wakiniambia maneno mazuri, lakini hawakuyatimiza. Wewe Bwana wangu ukisema, unalisimamia neno lako. We mwaminifu Bwana, ukisema ndiyo ni ndiyo, ukisema hapana ni hapana. We ni mwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu kwa wewe mfalme wangu, na kila saa, kila saa, umwaminifu kwa wewe Bwana wa milele, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, ukisema umesema. Oh, kila saa umwaminifu. Rafiki yangu, unajua unapitia mambo mengine ambayo ni magumu, unapitia situation ngumu, unasumbuliwa na magonjwa, unasumbuliwa na shida mbalimbali ambazo sizijui, lakini Mungu anakujua. Na katika uaminifu wake nikwambie, hakuna jambo linaloshindikana, hakuna shida ngumu kwa Mungu.
Weka imani yako wakati huu ya kwamba Mungu anaweza kukutendea, Mungu anaweza mkumbushe tu uaminifu wake kwamba Mungu wewe ni mwaminifu, mawazo yako ni ya amani kwangu, mawazo yako ni ya furaha, mawazo yako ni ya heri. Kwa hiyo Mungu, timiza mawazo yako katika uaminifu wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh Baba, ninainua mikono yangu kutangaza uaminifu wako. Mimi nishuke nipotee, Baba, uaminifu wako ukaonekane. Oh, na kila saa umwaminifu kwangu. Nimesikia maneno mengi ya wanadamu, lakini sijaona ikitimia. Wewe mwaminifu kwangu kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu kwa ewe Bwana wa milele, kila siku, kila saa, umwaminifu ewe mfalme wa wafalme, kila siku, kila saa, umwaminifu, umwaminifu kwangu. Subiri, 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 nataka tuimbe la Kiingereza. Haleluya. Unajua Yesu ni wa lugha zote, hata kwa lugha yako, hata kama usikie lugha ninaongea mimi, Roho Mtakatifu anaweza kukutranslate ukaimba kwa lugha yako. Haleluya. Oh, every day and every hour you are faithful to me. Every day, every day, every hour, you are faithful to me. Oh Jesus, every day, every hour, you are faithful to me. Oh, every day, every day, every hour, you are faithful to me. Mwaminifu, umwaminifu kwa usiku na mchana, umwaminifu asubuhi na jioni, umwaminifu hata jua iwake na mvua inyeshe. Oh, Bwana, wakubali wakatae, mimi nasema wewe ni mwaminifu kwangu, mwaminifu kwangu mimi. Mimi natangaza uaminifu wako Bwana, na utangaza maishani mwangu, sababu ninajua, nina uhakika, nina uhakika nawe Bwana mwaminifu. Sina mashaka na wema wako Yesu, sina mashaka na kuamini zaidi ya kuaminika. Mwaminifu Yesu, wewe ni mwaminifu kwangu, sina mwingine wa kumwamini zaidi yako. Bwana sifiwe sana. Naendelea na somo linalosema umuhimu wa maombi, faida ya maombi. Na nilisema jambo la kwanza kwamba maombi ni Mungu yeye mwenyewe anataka umuombe, sababu anasema niite nitaitika. Anasema ombeni lolote kwenye kitabu cha Waefeso. Kwenye Mathayo anasema mkiomba kwa jina langu Baba yangu Mungu atalitimiza ili mwana atukuzwe. Kwa hiyo unaona kwamba maombi ni kitu kikubwa sana katika maisha yako, na ninakuhimiza tu wakati unamalizia mwaka huu 2021 na kuandaa kuingia kwenye 2022, ndugu yangu, ni maombi itakayokufanikisha kufanya mambo makubwa. Pale pote uliposhindwa, ni maombi tu itakupatia nguvu na uweza wa kufaulu. Haleluya. Leo naongelea pointi ya 4, ambayo inasema kwamba maombi inakusogeza karibu na Mungu.
Ambayo inasema kwamba maombi inakusogeza.
Daudi anasema kwenye Zaburi ya 84 mstari wa 10, anasema hivi: hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku 1000.
Daudi anasema kwenye Zaburi ya 84 anasema hivi, jua zako bora.
Sitaendelea kusoma hapo, lakini kwamba wakati unajikuta kwenye uwepo wa Mungu katika maombi, unasogea zaidi karibu sana na Mungu.
Sitaendelea kusoma, lakini kwamba wakati wa Mungu
Ndio maana Daudi alipogundua hiyo siri akaona kwamba yani kukaa ofisini haimpi furaha, kukaa na nyumbani kwake na mke wake haimpi furaha, kukaa kwenda club, kwenda kama wapi kwenye maeneo ya mastarehe haiwezi kumpa furaha.
yaani kukaa ofisini kukaa nyumbani kwake na mke wake, kukaa kwenda club, wapi kwenye maeneo ya starehe.
Ni katika uwepo wa Mungu. Sababu gani? Katika maombi ndio tunamsogelea Mungu. Elewa kwamba rafiki yangu, kiwango chako cha maombi kinaonyesha kiwango chako cha kuwa karibu na Mungu. Na karibu, yani katika uwepo wa Mungu, kuwa karibu na Mungu ndiyo inaleta solution ya matatizo yako. Wakati uko karibu na Mungu ndiyo mizigo yako unaishusha, unamwachia Mungu naye, sababu alisema leteni mizigo yenu atayabeba. Katika maombi, na maombi ndio inasogeza Mungu karibu zaidi na wewe. Unajua, wakati tunaomba Baba yetu uliye mbinguni, ina maana Mungu wakati uko kwenye maombi yuko mbinguni na wewe uko duniani. Ni maombi ndio inaleta uwepo wa Mungu. Maombi ndio inamshusha Mungu aje karibu zaidi na wewe. Na Yesu wakati wote alikuwa, Biblia inasema Yesu wakati wa usiku alikuwa anaenda mlimani, na mlimani alikuwa anaenda kuomba, kuwa karibu zaidi na Mungu. Na Yesu akiwa anatoka mlimani anashuka chini, alikuwa anafanya miujiza, alikuwa anafanya mambo makubwa sana. Sababu gani? Katika uwepo wa Mungu alikuwa anashota nguvu, alikuwa anashota upako, na hiyo upako ilikuwa inafanya vitu vikubwa wakati Yesu akiwa katikati ya watu. Elewa kwamba rafiki yangu, mtu anayeomba dakika 2, yani ukaribu wake na Mungu ni tofauti na yule ambaye anaomba dakika 20. Na yule anayeomba dakika 20, ukaribu wake na Mungu ni tofauti na yule anayeomba lisaa moja. Mtu anayefunga kila wiki, unasema kwamba siku ya wiki ikuwe siku kama siku ya Ijumaa, mi sili chakula wala siwezi kunywa maji, niko katika uwepo wa Mungu kumuomba. Nikwambie, ule ukaribu na Mungu inafanya Mungu anakuambia siri, Mungu anakuambia mambo yasiyojulikana. Ndio maana anasema niite, nitaitika, na mimi nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Mungu atakuonyesha yale mambo wakati tu utakuwa karibu zaidi, utakuwa naye karibu katika maombi. Bwana asifiwe sana. Kuna siri moja nimekuja kugundua kwamba kufanikiwa katika maisha sio kwamba ni kusoma sana. Kufanikiwa sio kwamba ni kujua sana, kujulikana na watu sana. Kufanikiwa sio kwamba ni kuwa kwenye familia ya utajiri, kwenye familia ya kiongozi mkubwa, familia ya rais ndio umefanikiwa. No, kufanikiwa ni kujua siri, ni kugundua siri ambao watu wengine hawaijui. Na ukishagundua siri, unajua sasa kwamba yani kumbe inatakiwa mafanikio yangu, nilikuwa nahangaika huku, kumbe siri ni sehemu fulani. Na hiyo siri utaipata wapi? Ni katika maombi. Ni katika maombi. Wakati unamsogelea Mungu zaidi, Mungu anakuambia siri ambazo watu wengine hawazijui. Mungu anakuambia mambo magumu ambao watu wengine wameshatafuta, wameshafanya utafiti, dawa ya korona itapatikana wapi, itapatikana wapi? Lakini katika maombi Mungu anaweza akakufunulia formula, anakuambia enda fanya 1 2 3 na itakuwa dawa. Katika uwepo wa Mungu, maombi inakusogeza karibu na Mungu. Na ukiwa karibu na Mungu, nikwambie, Mungu anaongea na wewe, anakuambia siri ambazo watu wengine hawazijui. Mungu akiwa karibu na wewe hawezi kuacha matatizo yako yabaki pale pale, lazima aingilie, atatue yale matatizo. Ndugu yangu, karibia Mungu katika maombi, uwe mtu wa maombi, na nikwambie utaona ule uaminifu wa Mungu, utaishi ule uaminifu wa Bwana katika maisha yako. Faida ya maombi, umuhimu wa maombi ni kwamba maombi inabadilisha roho ya mtu. Matendo ya Mitume, nimesoma hapa hizi habari za Paulo na Sila.
Soma hapa hizi habari za Paulo.
Nimeshangaa sana kwamba kumbe hata watu waliokoka hapo hiyo siku, wakati wao waliimba tu na kuomba, wanaomba Wanaimba, lakini milango ikafunguka mpaka mlinzi anaanza kujiuliza, na mimi natakiwa sasa niokoke, niamini huyo Mungu wenu, sababu naona ndio huyu anafaa tu kutenda maajabu, huyo ndo anaweza kufanya vitu ambavyo mwanadamu hawezi kufanya.
Kumbe hata watu waliokoka wao waliimba tu
Akashangaa tu kwamba milango imejifungua yenyewe kwa nguvu ya maombi. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 30 inasema, kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Yaani huyo mlinzi baada ya kuona milango imefunguka, baada ya kuona kwamba yani watu gereza iko wazi, yani hakuna mtu anakosa nguvu ya kufungua ilitoka wapi, akasema na mimi mnipatie formula, ni mnipe njama gani, nifanye kitu gani ili na mimi niweze kuokoka, niweze kumjua Mungu wenu. Unaona, nguvu ya maombi ikafungua milango na ikageuza mtu ambaye walimweka pale kwamba chunga wale watu wakiponyoka hapo wewe unapata shida, lakini huyo mtu alibadilika, na Biblia inasema kwamba huyo mtu na nyumba yake yote waliokoka na wakabatizwa siku hiyo. Kwa nini? Nguvu ya maombi. Acha niseme na wewe kwamba rafiki yangu, matatizo ya familia yako unaweza kuyatatua katika nguvu ya maombi. Shida, milima ambayo imekuzingira, ambayo mambo yako hayaendi, mipango yako hayaendi, ni katika maombi tu ndo Mungu anaweza kabadilisha roho ya yule mtu ambaye ameikalia hata faili yako. Mungu anaweza kabadilisha roho ya mume wako ambaye amekuwa mkaidi, amekuwa terrorist kwako. Ni nguvu ya maombi inaweza kumbadilisha huyo mchumba, yani anakusaliti saliti ovyo ovyo. Ni nguvu ya maombi inaweza kumbadilisha. Nikwambie rafiki, familia yako wewe ndo responsible wa wokovu ya familia yako. Huyu mtu wakati aliokoka aliamini, na Biblia inasema yeye na nyumba yake yote waliamini ile siku wakabatizwa. Nikwambie, nguvu ya maombi yako inaweza ikabadilisha situation ya familia yako. Nguvu ya maombi yako inaweza ikaokoa wazazi wako ambao ni wachawi, ndugu zako ambao ni wachawi. Nguvu ya maombi yako. Na mimi natamani kwamba mwaka huu tunapoumaliza, tunaingia mwaka 2022, uwe mtu wa maombi, utaona mabadiliko hata kwenye nchi yako. Ina vita, ina watu, yani watu wanakufa kila siku. Ni nguvu ya maombi yako tu inaweza ikaleta mapinduzi katika nchi yako, hata dunia nzima. Maombi yako tu inaweza ikabadilisha hali yoyote. Maombi ina nguvu ya kubadilisha roho ya mwanadamu. Farao alikuwa na ukaidi, yani alikuwa na roho ngumu, yani ya kupitiliza. Miujiza yote aliona, watoto wa kwanza walikufa, miti iligeuka nyoka, machawa, yani miujiza aina yote, lakini maombi tu iliweza kubadilisha. Akasema nendeni kwenu, muende kwenu, muende. Ngoja nikwambie, wakati Naamani wanasema kwamba wanataka kuwachinja Waisraeli wote, Esther akamwambia Mordekai, mkafanye maombi siku 3, muombe, muombe, muombe. Nikwambie, nguvu ya maombi ilibadilisha waraka ambayo ilikuwa nasema kwamba Waisraeli wote watauawa. Ule aliyeandika ile waraka aliuawa. Nguvu ya maombi, my God. Pokea hiyo nguvu ndugu yangu, utaona adui zako, yule ambaye alikupangia mauti atakufa kwa nafasi yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Omba, utaona nguvu zake. Mungu akubariki sana. Natamani niombe na wewe ambao unahitaji nguvu za Mungu zionekane, ambao unahitaji nguvu za Mungu zionekane kwenye shida yako, kwenye familia yako. Kuna watu wengi wananipigia simu, mtumishi, na shida hivi na hivi na hivi na hivi. Nakwambia tu ni maombi. Haya maombi ambayo tunataka kufanya hapa yanaenda kufanya mapinduzi. Yanaenda kufanya mapinduzi. Kama kuna mtu ambaye anakusumbuaga, wewe elekeza maombi yako kwa Mungu kwa ajili ya huyo mtu. Sema, Mungu, ingilia hii shida. Huyu mtu amenionea vya kutosha. Mungu simama. Mungu Roho Mtakatifu iko naenda kufanya kazi. Unajua Mungu wetu ni wa ajabu. Nataka tuimbe tu pamoja kwamba Mungu wetu ni wa ajabu, na alafu tutaomba maajabu ya Mungu. Usiombe Mungu kitu cha kawaida. Usiombe Mungu eti nipe, nitendee hivi. Omba Mungu kitu extra, ajabu ionekane, sababu Mungu anatendaga maajabu ya kweli kweli. Kwa hiyo tunaenda kumwomba Mungu wa maajabu atimize maajabu. Mungu wetu wa ajabu,
Ajabu,
Mungu wa ajabu,
ajabu,
Mungu wetu wa ajabu,
ajabu,
ajabu, Mungu wetu wa ajabu,
Ajabu,
Mungu wa ajabu, Mungu wangu wa ajabu, ya ajabu.
ajabu, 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 ajabu,
Nikikumbuka uliponitoa mimi, nilikuwa nifariki zamani, Baba ukanirudishia uzima.
ajabu, ajabu, ajabu,
Oh, ajabu.
ajabu,
Nikitazama viumbe vyako, nikisikia matendo yako, ninaona maajabu Yawe.
ajabu, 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 ajabu,
Nimesikia habari zako za ajabu, nimeona kwa macho yangu, nimegusa kwa mikono yangu.
ajabu, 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 ajabu,
Ajabu, ajabu, wewe kweli wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu,
ajabu, ajabu,
Mungu wa ajabu, ajabu, ajabu.
ajabu, ajabu, ajabu.
Nataka hapo ulipo, inawezekana hauko kwenye mazingira mazuri ya kuongea kwa sauti, lakini omba katika roho, sababu Mungu wetu ni roho na ni katika roho ndio utamuona. Kwa hiyo kaa katika hali ya maombi, na sisi hapa ninainua sauti, ninaomba kwamba Mungu mkono wake ambao si mfupi, ile shida ambazo zimekusumbua mwaka mzima tangu Januari mpaka sasa, unazunguka tu shida ile ile, acha Mungu wa ajabu akaguse na ukapate solution kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaona kuna watu ambao wamesumbuliwa na magonjwa, mtu mmoja yani kwenye pua wamesema kwamba unatakiwa ufanyiwe operation ya pua, magonjwa yanaitwa sinusitis. Nguvu za Mungu zinaenda kuahirisha hiyo operation kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Oh my God, Mungu wa ajabu, Mungu wa ajabu. Baba, ninainua sauti yangu nikikuita kwa ajili ya huyu mtazamaji na huyu msikilizaji. Baba, kama ulivyopasua bahari ya Shamu na taifa lako wakapita, ninaomba ukapasue njia sehemu ambayo huyu mtu amezunguka kwa miaka mingi hajafanikiwa kupita. Fanya njia Bwana, fanya njia, fanya njia katika maajabu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaombea kila mwenye magonjwa ambayo magonjwa ya hayaponi, ni magonjwa chronic. Yesu Kristo, huyo mwanamke aligusa tu pindo la vazi lako na akapata uponyaji. Acha Mungu yule ambaye amesikia sauti hii akuguse siku ya leo na akakutane na uponyaji wake. Heshima ni yako na mamlaka na utukufu. Nainua mikono yangu juu, nasema Mungu wa ajabu, Mungu wa ajabu, Mungu wa ajabu. Kwa wewe ambaye una shida yoyote ambao imekulemea sana, unaweza kuwasiliana na mimi na tutamwomba Mungu yule ambaye hajawahi kushindwa na jambo lolote ataingilia shida yako na utapata solution. Tuma tu message yako kwa WhatsApp kwa +255 68 79 255 38. Nitumie message na nitakupa maelekezo namna ambavyo tunaweza kuendelea katika maombi. Lakini pia unaweza kutuma message yako wewe ambao unataka kujiunga kwenye group la WhatsApp ambayo iko live kwa ajili ya maombi ya siku 30. Karibu sana, tumuombe Mungu, tutaelekezana kuingizwa kwenye agenda ya Mungu juu ya mwaka 2022. Mungu akubariki na Mungu abariki watumishi wake ambao tumeungana nao siku ya leo. Wengine hawaonekani, wako nyuma ya kamera kwenye mitambo. Acha Mungu wa neema akatende maajabu kwenye maisha yenu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu rafiki yangu.